Okay guys, how are you?
Hello everyone, this is
Kuna kitu kimoja nataka nikirudie hapa kidogo. Najua tumeshafanya hiki kitu lakini nataka nikirudie kidogo ili tuweze kuelewana. Okay. Ngoja nirudi nyuma. Kwa hiyo ili uweze kutuma pesa sehemu nyingine yoyote ile, unachotakiwa kufanya ni very easy. Unaingia kwenye spot. Utabonyeza kwenye spot. Ukishaingia kwenye spot utakutana na hizi sehemu tatu: deposit, withdraw na transfer. Utaingia kwenye deposit, withdraw, unataka kumtumia mtu. Ukishaingia hapa, hizi coin zinakuja kama zilivyo. Kwa hiyo muda ule tulikuwa tunatumia USDT. Mimi haionekani kwa sababu sina hela kwenye USDT. Itakuuliza hapo unatuma kwa njia gani? Send via crypto. Kwa nitasema crypto. Kwa hiyo kwenye crypto hapa kuna option mbili. Kuna option ile ya kwanza, kwa mfano kama nimeiandika hiyo nani, hiyo address nimeandika, nitakuja kuipaste hapa. Option ya pili ndio ile nitabonyeza hiki kidude hapa. Nitabonyeza hiki kidude hapo kinachoonyesha nani? Kinachoonyesha kuscan. Kwa hiyo nitakibonyeza. Nikikibonyeza inakuja scanning kama hivi. Kwa hiyo maana yake nitaskani hii. Umeona hii? Hii wallet yangu ambayo ni Tron itakuja kama hivi inavyoonekana guys. Na hisi tumeelewana. Ehe, kwa hiyo hapo utaweka amount yako kama ikiwa ni $10 utaweka hii network hapa. Kwenye network hapa usijaze kitu, itajijaza yenyewe kwa sababu ni Tron, itajijaza yenyewe. Au mwingine anaweza kafanya hivi, unaona kwa Vax, Polygon, Solana, hiyo hapo Tron TRC20. Kwa hiyo unaweza kuweka 20 Tron ambayo fee yake inakuwaga ni $1. Almost zote fee zake ni $1. Kwa hapo uta confirm ni Tron. Kwa hiyo spot funding, yaani hapa ina uwezo kutoka kwenye funding wallet pamoja na spot sehemu zozote zile. Kwa hiyo utatuma. Kwa hiyo receiver atakuja kupokea kiasi gani? $9 kama inavyoonekana. Kwa hiyo nikibonyeza withdraw itaenda kule kwenye wallet yangu ya nani. Okay guys, hiyo ndo kitu ambacho nilikuwa nataka nikielezee kwa sasa hivi. Have a nice day guys.